Kwaria handũ-inĩ haitũ ithuothe na nowe.
Na ndĩngenagira Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe
Rĩrĩa cũcũ na gwĩtĩkĩra gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Ngai wa.
Na handũ-inĩ ha atungatĩri arĩa tũrĩ haha hurũka na thayũ na ekinyĩire arĩ mwaka wa mũndũ wa mĩaka.
Kamwĩrĩ ona ngauma gĩtĩ.
Hiyo maneno Orengo alikuwa anazungumza ni ya uongo, na asichukue sisi kama fala. Sisi ni watu tumesoma na tulisoma kitabu na ni watu tumechanuka. Anasimama bunge kusema ya kwamba ati hii maneno ya Senate ya kugawa pesa itusaidie imeharibika kwa sababu Uhuru Kenyatta rais wetu hajapata nafasi kukaa na hawa. Na akaendelea kusema ati rais wa maana sana yule anatambua ni Rais Mwai Kibaki. So asichukue sisi kama watoto. Kama wanataka kusaidia hii formula watusaidie. Na sisi tunasema marafiki wetu tutawajua kwa hii kura itapigwa kwa Senate. Siku walitaka kusafisha Waiguru, walikuwa wingi wakasafisha Waiguru. Kama walipata numbers ya kufukuza Kindiki, wakapata namba ya kusafisha Gavana Waiguru, walete hiyo kura situsaidie, tupitishe formula ya kuleta pesa hapa Mount Kenya region.
Raila ni mtu ambaye akikusalimia ukimaliza una sanitize mara moja. Unaoga mkono na una sanitize. Akiingia kukuja kutembea kwa boma yako, umpatie chai chini ya mti. Kwa sababu akiingia pale mezani utampata hata huko kwingine. Wakati tunafanya maneno ya kubomoa, Raila ndiye wa kwanza. Yeye anaweka kuni na yeye anaweka mafuta. Chama ya Jubilee na serikali iendelee kusambaratika. Hii siku ya formula kupita, yeye aliandika kwa katika magazeti ati amesema formula ipite. Na hiyo siku akaandikia watu yake message. Akawaambia ikipita wewe umepoteza kiti.
Mwaka uliopita kaunti yetu ya Kiambu tulipewa shilingi bilioni 9, 9 billion. Kaunti hizo tano, Garissa, Mandera, Wajir, Isiolo na Marsabit, walipewa bilioni 45. Hapo kuna uhaki kweli? Kwenda na wa mugongo. Hakuna vile unaweza kuniambia ati sasa hiyo ati ni punda inafikia farasi vile tuliambiwa. Wewe rais wetu, mimi nilikuwa nimekuambia juu ya hii kimutu. Kama kiko na wewe na vile yeye ako na nguvu, si angeambia watu yake 18 wafuate hiyo line ndio tuungane pamoja. Huyu mtu ni kama mtu ambaye anakimbiza baba yako akitafuta title. Raila ni title anataka anyang'anye rais wetu Uhuru Kenyatta title. Wakati ulipewa hii kazi, na unajua hii kazi wakati Kang'ata alipewa, si ati ilikuwa imekuja hivi hivi tu, ilinyang'anywa wengine. Ni kama vile Yesu alisulubiwa na nguo zake zikagawanywa kwa kupigiwa kura. Oire indo cia mundu mwambe mũtharaba-inĩ Kang'ata. Lakini hasawa tu cirige kutirike tio kafi. Wakati wa kufukuza Murkomen na Kihika ukapata kura. Wakati wa kuondoa Kindiki kama spika ukapata kura. Na ulikuwa umejigamba hapa sana. Sasa jisaidie, sababu sasa hii ni mambo ya watu ya Kiharu na Murang'a. Mimi nitakwambia kama vile mwizi, kama mwizi vile aliambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, wewe jitoe kwa msalaba. Sasa wewe Kang'ata, kama unapendwa sana, kwa nini sasa umeshindwa kupitisha mswada ya kuleta mali kwa watu ya Murang'a? Na unaona hii milima, hata kama sio distance, si milima ikupanda ni kazi gumu bwana. Si dede uende uitishe mountain allowance, hata kama sio mileage allowance. Hii tondũ rĩrĩ, ũyũ ndarĩ andũ ake angĩthiĩ kuona. Na hii dhuluma imekuwa imezidi sana. Watu wa Northeastern, mtu anapewa 100 million ya mileage na ni pesa yenu, na sisi tukiongea ni baba njũru. Sasa tumesema hivi, afadhali tukufe kama tumesimama kuliko tuendelee kuishi kama tumepiga magoti. Kama sisi ni wakuawa, tuwawe mwaka huu. Haki yetu tutaitisha, pesa yenu tutawaitishia. Wakati hata Jomo Kenyatta alikufa, huku amezaliwa, hata babako na mamako hawakuwa wamefanya mkutano ya kudiscuss kama utakuwa. Na sasa wewe ati ulipe dhambi ya wakati wa Jomo Kenyatta.
Ushenzi gani sasa? Reke itwĩrane ũhoro wa ma. Na kwa mwaria gũkĩũra, kwa mũkiri gũkĩũrire tene. Nimaliza kitu kimoja ya mwisho juu ya marehemu. Mie Mungu, mimi nakuomba kitu kimoja. Ukininyima mambo yote, unipatie 3/4 ya ile miaka umepatia shushu. Nimeona ameenda na 100, mimi nifikishe 80 hapo tu, Mungu nitakushukuru.